Asante sana mwana Central kwa kuendelea kusalia na Clouds TV hivi sasa kwa muda huu. Bila shaka ni mzima wa afya, kwa changamoto yoyote kina kila sababu ya kushukuru na si kukufuru. Lakini mwisho wa siku pia ukiwa ni mjumbe kwa wewe ambao umeketi na kuendelea kusalia nasi, yapo mengi mazuri ambayo unayatamani kuyafahamu, na huu ndio muda wa tochi. Lakini kolabo ni ile ile kati yangu Ali Kashmiri pamoja na ndugu yangu Farhan Keham, mkulima kutoka bonde la Mto Kilombero. Na leo kwenye tochi tunaangazia moja kwa moja kwenye mjadala wetu wa siku, ambapo tunazungumzia pia mchango wa vijana kwenye sekta ya madini hapa nchini Tanzania. Mjadala huu pia tunaofanya sisi na makachero wa taifa tukiwa sambamba na wageni wetu Khamis Swalehe ambaye ni mwenyekiti wa vijana wachimbaji madini Tanzania, pamoja na Cuthbert Joseph ambaye pia ni mwenyekiti wa vijana wachimbaji madini mkoa wa Mwanza. Na kimsingi tutaeleza kinaga ubaga namna ambavyo vijana wanaingia kwenye mnyororo mzima wa thamani kwenye masuala ya uchimbaji madini Tanzania, lakini wao wakiwa ni viongozi, nafasi ya serikali ni ipi kwenye kushirikiana nao walau changamoto dukuduku za vijana zifike kwa wakati na zifanyiwe kazi hapa hapa kitivoni, ndani ya Central ya Clouds TV. Karibuni sana.
Nashukuru sana.
Asante sana, tunashukuru sana.
Kwema kabisa. Mpokee makofi yenu kwanza. Habari ya wachimbaji vijana wa madini? Salama kabisa.
Salama, tunashukuru Mungu.
Salama kabisa, salama kabisa.
Vijana tunapambania taifa, sambamba na kupambania taifa tunajipambania wenyewe.
Kuna utofauti kidogo hususan kwenye masuala ya uchakarikaji na umri, kadri unavyoenda nguvu kidogo zinaisha. Tafasiri ya wachimbaji vijana kwenye taasisi ya wachimbaji vijana Tanzania, mnaitafasiri ile ile kiumri unavyotambulika kwamba kijana ni umri wa miaka kuanzia 18 huko mpaka 40, ama huko kwenu mnaitafasiri vipi?
Of course kwa sisi tunaitafsiri kwa namna mbili. Namna ya kwanza tunatafsiri kwa uhalisia wa kimaumbile ya Kiafrika, hasa nature ya Kitanzania, asili ya Kitanzania. Lakini tafsiri ya pili kwa mujibu wa katiba ya Tanzania Youth. Nikianza na hii asili ya mwanzo, sisi kawaida ya Kitanzania kijana anaanza umri wa miaka 17 nadhani ndo anakuwa ni kijana aliyechangamka, very powerful. Ili aende kuonekana sio kijana tena ni kwenye 40 to 45, miaka 40 mpaka 45. Lakini kwa mujibu wa katiba yetu sisi kijana anaanza umri wa miaka 18 mpaka miaka 48
Kwa mujibu wa katiba.
kwa mujibu wa katiba ya Tanzania Youth in Mining. Kwa maana ukimchukua mtu mwenye miaka 48 hapo ambaye ni mchimbaji kabisa, hauwezi ukaamini kama huyu tayari umri wake umeshavuka kuwa kijana, kwa sababu utamkuta ana uwezo wa kuingia kwenye mashimo kwa maana ya duarani, na ana uwezo wa kushika nyundo, ponchi, akavunja kama kijana wa umri wa miaka 17. Kwa sababu gani? Mazingira ya maisha, kwa maana ya chakula anachokipata ni asili, lakini kazi anazofanya ni za nguvu kiasi kwamba mwili wake hauwezi kubaki kuwa na sumu tena. Kwa anakuwa ni mtu ambaye yuko active muda mwingi. Kwa sasa sisi tukachukua miaka 18 mpaka 48, huyu bado tunamchukulia ni kijana.
Una Central ambao unafuatilia Central Clouds TV hivi sasa, huyo ni Hamisi Swalehe ambaye kimsingi ndiyo mwenyekiti wa wachimbaji vijana Tanzania ambaye ameaminiwa na kundi la vijana walio wengi. Mpaka sasa hivi jumuiya ya wachimbaji vijana Tanzania, namna gani ambavyo mnawatambua kwenye mikoa mbalimbali nchini Tanzania, pengine kwa wale ambao walau mnawafahamu rasmi kwamba hawa chini yangu nina vijana kadhaa ambao nawatambua na wanafanya shughuli hii?
Asante sana. Taasisi ya Tanzania Youth in Mining, hii ya wachimbaji vijana taifa, tuna uongozi wa ngazi kuanzia ngazi ya wilaya mpaka kuja ngazi ya taifa ambaye mimi ndio mwenyekiti wao. Kwa hiyo tuna wenye viti wa wilaya, tuna wenye viti wa mikoa, ambapo moja ya majukumu ya viongozi wa Tanzania Youth ni kuhakikisha idadi ya wanachama halisi walioko hai kwenye sekta ya madini ndani ya mkoa wako kama mwenyekiti wa mkoa. Kwa hiyo wale wanachukua takwimu, wanasajili vijana, then wanafikisha taarifa kwenye mfumo wa kanzidata yetu, ambapo maafisa wetu wa kanzidata kazi yao ni kuupdate zile taarifa za kila siku. So far hatuna muda mrefu toka tumeanzisha mfumo wa kanzidata ya upande wa wachimbaji vijana, tuna kama mwezi mmoja. Mwitikio ni mkubwa sana. Mpaka sasa tuna kwenye kanzidata yetu tuna vijana wapatao 2500 plus na mfumo bado unaendelea usajili. Sasa ndani ya mwezi mmoja wameishajisajili vijana 2500 plus. Utaona ni namna gani kuna kasi kubwa ya vijana kujisajili na wameona tija ya kwa nini waweze kuwa kwenye kanzi data ya vijana.
Pengine labda hawa wachimbaji vijana wananufaika kitu gani kwenye hiki chama sasa? Mwingine labda anaweza kawa anatazama sasa, mimi ni mchimbaji labda kijana, nahitaji kuingia huku. Faida ni zipi za kuingia huku? Kwa nini asiingie na kwa nini aingie?
Asante sana. Faida ni nyingi sana. Kwanza, kabla ya kuwa na umoja wa wachimbaji vijana, sauti zilikuwa ni nyingi za wachimbaji vijana ambazo zilikuwa hazina tija. Nasema hazina tija kwa maana gani? Sauti zinapokuwa nyingi, hata mfumo wa serikali wenyewe unashindwa kuelewa ni nani imsikilize na imsaidie vipi. Kwa hivyo shida zetu nyingi vijana kwenye sekta ya madini, hata sekta zingine, huwa ni za aina moja. Utakuta ni mtaji, vifaa, maeneo ya kufanya kazi, kuchimba. Sasa ili hizi kero zote ziweze kutatuliwa, ndo tukafikia hatua ya kutengeneza umoja wa wachimbaji vijana Tanzania, tuweze kuwa na room moja ama chemba moja ya kuzungumza mambo yetu vijana. Tunapokuwa tuna zile shida zetu, badala ya kukaa kwenye mitandao ya kijamii tukaanza kushout, kuilaumu serikali, tuna sehemu, chombo maalum sasa cha kufikisha matatizo yetu kama vijana, ambacho chombo kile ndo kinakwenda kutusemea. Sasa faida ya wewe kujiunga kwenye Tanzania Youth in Mining ni kwa watu wasiokuwa na maeneo rasmi ya kuchimba, kwa sababu vijana kwa miaka mingi tumekuwa ni watu ambao tunavamia leseni za watafiti, za wawekezaji, hatuna maeneo rasmi. Kwa hiyo tumekuwa ni wavamizi, tunavamia maeneo ambayo hatustahiki kisheria kuyafanyia kazi. Sasa faida ya kijana kujiunga na Tanzania Youth in Mining, kwanza atakwenda kutambulika official kuwa ni kijana ambaye anafuata taratibu zote za nchi yake. Lakini mbili, kwa vijana ambao wanahitaji kupata maeneo ya kuchimba, ni rahisi zaidi kuyapata kupitia chama chake cha Tanzania Youth in Mining, kwa sababu sisi tutamtambua requirements zake ama mahitaji yake atayaleta kwetu, na sisi tutayafikisha kwa mifumo tuliyoitengeneza ndani ya Tanzania Youth in Mining. Kwa hiyo faida ni nyingi, atapata leseni za kuchimba, atapata mikopo, kwa sababu kilio kikubwa cha vijana ni mikopo kwa ajili ya kufanya zile shughuli. Namna gani atapata mikopo? Tumetengeneza mifumo ya kumlink ama kumuunganisha kijana na taasisi za kifedha kupitia serikali, namna gani anaweza akakopesheka kiurahisi, kwa sababu pia sekta ya madini ni sekta ambayo kwa muda mrefu imekuwa haina dhamana kwenye taasisi za kifedha. Hii pia ni faida ambayo kijana anaweza akaipata atakapokuwa mwanachama wa Tanzania Youth in Mining. Lakini faida nyingine pia kupata masoko ya uhakika. Faida nyingine atapata wawekezaji, atapata kuunganishwa na wawekezaji, kwa hiyo shughuli zake zitakuwa ni nyepesi na mambo mengi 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 zaidi. Kwa hiyo mimi ninashauri na ninawasihi vijana wajiunge na waendelee kujiunga. Mfumo wetu ni wa wazi na ni rahisi, hakuna gharama yoyote ya kujisajili kwenye chama cha wachimbaji vijana Tanzania.
Sawa. Mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza,
Ndio.
hivi ni Mwanza yenyewe ya zamani au maana unaweza kukuta labda Mwanza kwa mkoa wa kimadini labda inahusisha na Geita pia? Ni Mwanza yenyewe kama Mwanza yenyewe?
Mwanza yenyewe kama Mwanza ambayo ni Misungwi, Kwimba, Magu, hiyo ndo Mwanza.
Mwanza kiutawala.
Mwanza kiutawala ile ile. Maana unaweza kuta labda kuna Mwanza kimadini pia. Labda sasa kwa Mwanza, sasa hivi kumekuwa na changamoto nyingi. Mojawapo ni kwamba changamoto ya kimaisha imefanya watu wawe aggressive sana kwenye kutafuta fursa mbalimbali. Wengine labda wanaingia kwenye madini, hawana elimu, hawana vifaa.
Ndio.
Kuna changamoto nyingi migodini, tunasikia vitu vingi sana. Kama mwenyekiti sasa, zile changamoto kwanza ni changamoto zipi mnazopitia kwenye hii sekta, lakini pia mmejitahidi vipi kutatua kama mkoa wa Mwanza, kama chama nawe ni mwenyekiti?
Kwenye uchimbaji changamoto ni nyingi sana kwa vijana, lakini changamoto zinafanana. Yaani changamoto iliyoko kwenye madini utaikuta changamoto kwa kijana wa kawaida aliyeko Dar es Salaam. Atakwambia changamoto ni mtaji, changamoto ni vifaa, changamoto ni masoko, changamoto ni mtu anataka kukopa. Kwa sisi kuja na TYM, Tanzania Youth in Mining, tayari tumejiassociate na serikali na waziri wetu wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde ni kijana. Kwa hiyo yeye alikuja na 2030 vision hii madini ni maisha na utajiri, ambayo ameileta vizuri sana kwa vijana na vijana wameipokea. Kwa hiyo kwa changamoto za Mwanza, changamoto za Geita, changamoto za Dar es Salaam, changamoto za Mbeya, Chunya, kwa vijana zinafanana kiuchimbaji, kwamba vijana wanahitaji vifaa vya kuchimbia, vijana wanahitaji leseni, vijana wanahitaji kucentralize kwamba wanakuwa wako hapa, kwamba vijana hapa ndo wapo, serikali inaweza ikawaona. Kwa sasa hivi tuko kwenye mkakati wa kwa sababu tuko na serikali kuweza kufulfill ile vision ya 2030, kuwaweka vijana pamoja sasa, kuangalia zile changamoto zao tunakwenda kuzitatua vipi. Kwa tuko sasa kwenye ile hatua ya kwamba tuwaregister vijana, tujue kwamba tunaokwenda kuwasaidia ni hawa. Ndio maana tuko kwenye mchakato saizi wa kuwasajili, tuwatambue na wao sasa wajue kwamba tuko na Tanzania Youth, na sasa hivi inakuja MBT. Umeelewa? Ambayo MBT tunakwenda kuipractice ni vijana. Kwa changamoto za Mwanza, changamoto za Magu, za Geita zinafanana kiuchimbaji. Ndio maana tumekuja na hii TYM ili tuweze kuona ni jinsi gani serikali inaweza ikaona kwamba inawasaidia vijana kwa wakiwa hapa, sio wakiwa wanatangatanga. Kwa sababu sisi wachimbaji, mtu anachimba hapa, anachimba hapa, anachimba hapa, anachimba hapa. Lakini tunataka tuweke ile modern way of mining kupitia vijana.
Moja ya kitu ambacho nilishakutana nacho Geita kule kwenye kukaa kwangu nasikia mbona kuna kijana hapa amepiga mshindo ameondoka yuko mjini Dar es Salaam. Alafu baada ya muda utasikia kijana anarudi tena anaanza upya. Pengine kuna swala la vijana walio wengi kupata fedha za haraka bila kutarajia. Lakini natamani kufahamu kwenye nafasi zenu za uongozi namna gani ambavyo mnazungumza na vijana uwekezaji katika sekta ya madini ili sekta ya madini ili kukua iwe ni sehemu ya mwendelezo wa kuwekeza na si kuona kwamba mshindo nimeupata naenda kutumia nikimaliza narudi. Mwanza pale kunakuwa na vurugu sana vijana wakipata fedha za madini.
Of course kwenye maisha ya kawaida kiumri, sio tu mtu wa madini. Hata hapa Dar es Salaam watu wanauza nyumba za urithi na tunakutana nao wanazitumia na zinaisha. Kwa kwenye ile age life, kwenye ile age ya ujana inategemea tu mtu anajicontrol vipi.
Okay.
Unajua kwenye matumizi binafsi ya mtu inakuwa ni vigumu sana kumpangia kwa sababu anavyopata anakuwa na haso peke yake. Na tunachokifanya hii TYM haipo tu kwa ajili ya kusema mtu lazima labda achimbe au afanye nini. Ndani ya TYM tuna vijana wengi ambao tutakusanya vijana wengi ambao wamesoma, ambao hawajasoma. Tutajitahidi kufanya workshops za kuwafanya kwamba watu wajitambue kwamba kwa mfano kama hii ndo mgao tumepata, kila kijana labda amepata milioni 100 100, ni vipi tuzidevelop zile hela ili tuzireflect kwenye jamii, watu waone kwamba Uchimbaji una faida kuliko zamani. Unajua zamani kijana akitoka akienda machimboni alikuwa anakuwa counted kama ni muhuni, ameshakuwa hana maana. Sasa hivi tuko kwenye modern way of mining ambao tuna Gen Z, kizazi ambacho kinajitambua, kina elimu, watu wana Google wanaona lifestyle. Kwa kuna mabadiliko sasa hivi ya wachimbaji wa zamani na wachimbaji wa sasa hivi. Hata ukiangalia ile miji inavyokuwa, ukiangalia Katoro, ukiangalia Kahama, inajengwa na wachimbaji. Kwa ina maana sasa hivi watu wameshakuwa na nidhamu ya fedha kulingana na wakati. Umeona? Lakini zamani ilikuwa mchimbaji akipata fedha anakimbilia mjini afa anarudi akiwa hana kitu. Sasa hivi vijana wana develop. Unaona, amepata fedha, ameinvest, amejenga nyumba, amerudi, unamwona anaendelea kuchimba kwa sababu sasa hivi tunachimba kitaalamu, sio kama zamani. Kwa ina maana sasa hivi kuna mabadiliko ya kimaisha. Vijana tunakuja tunaosha kidogo macho mjini, lakini pia tunalinda mtaji.
Sawa, kumekuwa na kasumba nafikiri, ama kumekuwa na simulizi kwa kuhusisha sana uchimbaji na ulozi ama ushirikina.
Sawa.
Wengi wanasema bana, da ili shimo liteme hapa bidi ufanye kitu fulani, fanye kitu fulani. Hivi hizi changamoto za ushirikina ni kweli zipo na mnapambana nazo, mnajitahidi kiasi gani? Sasa mzee amezungumza kuhusiana na elimu, lakini sasa je, bado kweli zipo?
Of course imani hizo haziwezi kuondoka kwa sababu ni utaratibu ambao watu tumeuenzi, yani ni karne na karne, lakini utofauti wa uchimbaji wa sasa kama mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza alivyosema,
Mwenyekiti, kumradhi, ukisema umeuenzi ni kwamba mpaka sasa hivi unaendelea.
Tunauendeleza.
of course kwenye mazingira halisi utaratibu huo wa kiganga bado unaendelea wa kishirikina. Aha, lakini kuna kitu amekizungumza mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza akasema tuko kwenye modern way of mining au of technology in mining sector. Tuko katika mfumo wa kisasa sana ambao ni mfumo tunategemea data, kwa maana ya kwamba tafiti. Sisi kama Tanzania Youth in Mining tumekuja na mfumo wa kutokuamini mambo hayo, japo yapo, lakini hiki kizazi Gen Z hatuamini swala la tunguli kwenye swala la uchimbaji.
Mwaga damu kidogo, tuje na sayansi.
Ewa. Sisi tumekuja na mfumo wa sayansi ambapo tunategemea taasisi yetu ya GST ambako Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu amemwaga pesa nyingi sana. Tumeona jana Mheshimiwa Waziri alisema zaidi ya bilioni 240 zimemwagwa kwenye sekta ya madini.
Kwa ajili ya utafiti.
Nyingi pesa imeelekezwa kwenye taasisi ya utafiti GST ambayo ni Geological Survey of Tanzania. Ile taasisi imepewa drilling machine, zile drill rig, wamepewa helikopta kwa ajili ya kufanya ile high resolution, utafiti wa high resolution, kwa sababu asilimia 18 ya data tuliyokuwa nayo Tanzania ni low resolution, utafiti ule wa kiwango cha chini. Sasa pesa nyingi zimemwagwa GST, lengo kubwa ni kuondoa hii dhana ya imani potofu. Ni lazima tafiti za kijiolojia zifanyike, jiofizikia zifanyike, drili ziweze kuchimbwa, kubaini umbali wa mikanda iliko, upana wake, wingi wa madini yaliyomo katika mikanda ile, na kama ni kuanza kuchimbwa ichimbwe kwa staili gani, open pit kwa maana ya shimo wazi ama underground au mfumo wa chini. Kuangalia survival ya mgodi itakwenda umri gani na ile tija yake itakuwa ni kiasi gani kwa vijana na Watanzania kwa ujumla. Kwa sasa serikali pia haiamini hizo habari kama ambavyo hatuamini sisi vijana wa kisasa. Ndio maana Mheshimiwa Rais ameamua kumwaga pesa nyingi sana kwenye kununua vifaa vya utafiti. Na kwa kusema hivyo mimi pia natoa shukurani sana kwa sababu sisi vijana tumepewa drill rig mbili na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo thamani yake ni kubwa sana, tusingeweza kama vijana, lakini kwa kuona tija ya vijana kuwa ndio nguvu kazi ya taifa, lakini pia ndio tunao play part kubwa katika kuchangia pato la taifa.
Kaamua kutuwezesha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sasa sisi tunamuunga mkono pia kupinga imani hizo ambazo si sahihi.
Okay. Sawa, muda wetu sio rafiki, unatupa mkono, lakini Hamisi, cha mwisho cha kumalizia kwa nafasi yenu ya uongozi, moja ya kitu hivi sasa ambacho Wizara ya Madini wanakipambania sana ni kuhusiana na program ya BMT, MBT, Mining for Brighter Tomorrow, programu ambayo vijana wengi kana kwamba kwa hawaielewi.
MBT Opusha.
Namna gani ambavyo mmeona ninyi kama umoja wa wachimbaji vijana inaweza ikaleta tija kwa vijana, walau kwa ufupi?
Nashukuru sana. Kwanza MBT ni neno kidogo la lugha ya kigeni ambayo ni Mining for Brighter Tomorrow, lakini Kiswahili chake kwa manufaa ya Watanzania wote ni uchimbaji kwa kesho yako ng'aavu. Hii imetokana na vision ya Mheshimiwa Waziri alivyoingia tu kwenye Wizara ya Madini, aliamua kuja na kitu cha tofauti. Nadhani kuna kitu pia ulikizungumzia, tija ya vijana kuwa anapata hela kwa mkupuo, lakini baada ya muda fulani tija inakosekana. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri aliona mbali, kwa sababu pia ni kijana, hiki kitu alikiona, watu wanapata pesa lakini hazina sustainability pesa zile. Kwa hivyo akaamua kuja na vision ya 2030 ya maisha ni madini, madini ni maisha na utajiri. Kwa maana gani? Madini haya yanaweza yakakupa maisha kwa kujenga luxurious kama nyumba za kuishi, magari na vitu. Hiyo ndio upande wa maisha. Lakini unaposema ni maisha na utajiri, utajiri hauji hivi hivi, ni lazima uwe na investments. Lazima uwe na uwekezaji ndio utahesabika kuwa tajiri. Nadhani hata watu wa Forbes katika vitu wanavyovizingatia ni zile rasilimali, assets. Sasa madini ni maisha, tumesemea maisha ni namna unavyoishi, life standard yako, zile vitu unavyomiliki. Lakini utajiri sasa tunakuja kwenye uwekezaji.
Ambao umeufanya.
Tija ya madini imetokana na nini? Na uwekezaji, kwamba bana, nimepata pesa. Sasa sisi kwa programu hii ya MBT kama Tanzania Youth in Mining tunakuja kufanya mentorship ama mafunzo maalum kwa vijana ambao watakuwa wanapata pesa kuwekeza nje ya sekta ya madini. Kwa ili awe tajiri ni lazima awekeze kwenye viwanda, shule, mahospitali na kadha wa kadha wa kadha. Lengo kubwa ni investment. Vijana wakiwekeza nje ya sekta ya madini, wigo wa uchumi wa nchi yetu pia utatanuka, pato la serikali litaongezeka. Tumeona katika hotuba kadha wa kadha za Mheshimiwa Waziri amekuwa akielezea ni namna gani sekta ya uchimbaji mdogo inachangia pato la taifa kwa asilimia 9.0. Sasa kama tumeweza kuchangia asilimia 9.0 ya pato la taifa tukiwa hatuko rasmi kabisa, sasa programu ya MBT inakuja kuturasimisha kama vijana, kwenda kutupa tija ya uchimbaji kwa kupata maeneo, kutambulika, mikopo, masoko yenye tija na kadha wa kadha wa kadha. Kwa hivyo tunakwenda sasa nadhani kuidabu hii pasenti. Kwa mwaka tunaweza tukachangia asilimia 18, na kadri tunavyokwenda tunaweza ndani ya hii miaka mitano ya Vision 2030 tukafikia walau hata asilimia 50 ya kuchangia pato la taifa.
Okay.
Lakini tutakapokuwa tumefikia hapo tayari hata sisi tutakuwa ni matajiri wakubwa. Kwa hiyo tutarajie kuona matajiri wakubwa vijana ndani ya miaka mitano kupitia programu ya MBT, kwa sababu inakwenda kulenga vijana, wanawake na kundi la maalum, ina maana walemavu. Namna gani itakwenda kufanya kazi MBT? Itakwenda kudili na wachimbaji, watoa huduma kwenye sekta ya migodi, wafanyabiashara wa madini na makundi haya maalum kwa kila mmoja kwenye sekta yake ama kwenye kategori yake. Lakini cha mwisho, MBT hii inakwenda kufanya mfumo wa pilot. Kwa hiyo kutakuwa kuna migodi ya pilot ambayo inategemea, tunatarajia wizara itakapokuwa imekamilisha mambo yake, walau kwa kila mwaka itatoa kundi la vijana zaidi ya 1000 kwa kila mwaka, direct ajira, watapata ajira ya moja kwa moja ambayo itakwenda kutengeneza uchumi wao binafsi. Kwa hiyo tutegemee makubwa kutokana na MBT. Tukae mkao wa kula. Ni namna gani vijana tuwahamasike na hii MBT, watengeneze vikundi, waende kwenye halmashauri zao, Kupitia maafisa maendeleo jamii wa wilaya, watengeneze vikundi vya watu 20 20, wawaone wenye viti wetu wa mikoa upande wa wachimbaji vijana, watawapa miongozo na wataweza kunufaika moja kwa moja na program ama mradi wa MBT.
Safari ya kufika kwenye kilele cha mafanikio ina simulizi nyingi, ikiwemo simulizi pia kuwa ni sehemu ya utafutaji wa taarifa na maarifa. Sentro yetu ya kichimbaji zaidi inaelekea tamati hivyo. Bwana Cuthbert, pengine cha mwisho cha kumalizia kwa uchache sana, karibu.
Mimi cha kumalizia ni kwamba vision ya 2030 ya Mheshimiwa Waziri ni vision ambayo imebeba vitu vikubwa sana kama vijana wakiamua kuitumia kuwa serious kupitia MBT, nafikiri kuna matarajio makubwa zaidi kuliko vile ambavyo watu wanafikiri. Kwa hiyo nafikiri waziri ni kijana, amekuja na vision nzuri na support kubwa tunapata kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Nafikiri kwamba tukija kukutana tena kwenye hichi kipindi baada ya miaka 5, nafikiri utakuwa na vitu vya kusimulia badala ya kutuuliza maswali.
Au mkitualika
Mimi nadhani miaka 5 ni mingi, mwenyekiti wangu ame delay sana. Mimi nasema ndani ya mwaka mmoja wa utekelezaji wa MBT na tutawaalika site.
tutaona matokeo chanya zaidi.
Tutawaalika site mje muone matokeo chanya, kwa sababu kuna stages, kuna development stage, sijui kuna pavement stage, kuna execution na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani mimi niwape mwaka mmoja mpaka miwili kuja kuona matajiri wapya vijana wa Kitanzania.
Matokeo sawa. Tunaweza kusema wewe sasa hivi ni tajiri.
Mi of course mi ni tajiri kwa sababu nina investment nje ya uchimbaji, lakini pia ndani ya uchimbaji ninafanya investment kwenye upande wa sekta yangu ya uchimbaji.
Leo tuko na tajiri jamani, na mnajua mtu akiwa na tajiri nakubali. Asante sana wana Central Clouds ambao umeendelea kuchagua Central Clouds TV muda huu. Kesho nayo ni siku itakuwa ni Jumatano yenye baraka na kheri tele. Endelea kusalia nasi panapo hai na uzima, tutayazungumza mengi mno yenye tija na haja ya hoja. Kwa niaba ya mkulima wa Morogoro Bwana Farhan Keham, mimi naitwa Ali Kashmiri, nilikuwa hapa na mwenyekiti wa Umoja wa Wachimbaji Vijana Tanzania, lakini pia vile vile nilikuwa na mwenyekiti wa Umoja wa Wachimbaji Vijana Mwanza, mwenyekiti wenu pia tulikuwa naye hapa. Mungu akijalia, inshallah kesho alamsik.